Shida yoyote.
Zangu za kuweza kutafuta baadhi ya wakazi niliweza kuandalia habari ifuatayo.
Kama sasa mimi mwanabiashara nakaa hapa nauza hapa mbele, kama hakuna amani, si ningekaa hapa ningeuza. Ningekuwa na shida, ningekuwa mtu wa kutoroka toroka kama.
Have you ever thought about peace in a community, peace in a country? Now, in my quest to find about peace in Tana River County, especially in Laza Town, I was able to compile the following series about peace from different people's opinion. Take a look.
Mimi naitwa Mohamed, ni mkazi wa Hola hapa town. Kusema kweli, amani ni kuwa na mtu anakaa mahali bila shida yoyote. Kama sasa mimi mwanabiashara nakaa hapa nauza hapa mbele, kama hakuna amani, si ningekaa hapa ningeuza. Ningekuwa na shida, ningekuwa mtu wa kutoroka toroka kama wakati ingine ya tribal clashes. Lakini amani saa hii ni mzuri, tunakaa peacefully. Amani ni kitu moja mzuri sana, tunafanya biashara yetu na hakuna tatizo yoyote, tunakaa na mzuri sana na tunatafutia, ndio mtu pia ikiwa na amani ndio anaweza kujitafutia riziki yake, anakula, anajilinda, anajifaidi pia. Lakini kama hakuna amani, wewe pia saa hiyo ni kutoroka tu na kuwa na matatizo mengi. Lakini alhamdulillah saa tuko na amani, hakuna shida yote. Inaleta taruku mingi sana, taruku kubwa sana, kwa sababu watu wanaogopeana, hakuna mtu anatembea kwa mwenzake. Lakini saa hii kila mtu anatembea pamoja, anatafuta kazi, wanafanya kazi pamoja, hakuna tashwishi yote. Lakini kama hakuna amani ama kuna tashwishi, watu wanaogopeana, anaogopa mwenzake, mimi naogopa mwenzangu ambaye anapita njiani. Lakini saa hii hakuna hiyo yote, shida yote. Pia Muislamu unahimiza amani ni kitu moja mzuri, na watu washirikiane, wakuwe ndugu. Sisi wote ni ndugu, tumetoka mahali moja, tumetoka Adam zote, na dini yetu inatuonyesha sisi wote ni ndugu, tukae kwa amani. Hakuna mtu yani kabila moja ni kubwa kuliko kabila mwingine, isipokuwa saa nyingine watu pia wanaona dini tofauti, lakini sisi ni jamaa, wote tumetoka mahali moja. Mimi ningesema ya kwamba sisi wote ambao tunakaa Tana River tuwe watu moja na tuwe na amani, tushirikiane pamoja.
Kwa majina naitwa Esha Kalime, mimi ni mkazi wa Tana River Hola. Amani ninavyojua mimi ni kama vile jamii mnavyoishi mahali moja, inatakikana muishi vizuri, msiwe na migogoro, msipigane, mpendane. Amani kusema kweli iko kwa sahihi, tuna muda amani iko, hatuna fujo yoyote. Hata wakati wa kura tulifanya vizuri, hatukuwa na fujo. Kiujumla tuko na amani. Sana sana huwa ni ukabila, naweza sema hivyo. Ukosefu wa amani sana sana huwa ni ukabila, alafu mara nyingi ni kunatokea upande wa wafugaji na wakulima. Ongelea kuhusu wafugaji na wakulima, ni venye hawa wakulima watakuwa wana makazi yao, watakuwa wana mimea yao, wamepanda mimea imekua. Sasa unaweza kuona wafugaji wanaweza wakapeleka mifugo kwenye shamba ya mtu labda vile wakaharibu, ndo sasa fujo inatokea hapo. Hatua ya kwanza inaweza chukua, labda kama niko hapo kwenye hiyo tukio, nitahakikisha kwanza nimedumisha amani katika hao watu wawili, mfugaji na mkulima. Alafu baada ya hapo nikimaliza hapo, kama haitashindikana, sasa ndo ninaweza nikapeleka hiyo maneno kwa chief. Ikishindikana, ninaweza nikapeleka kwa polisi, ndo tuweze tukapate amani huko. So, mimi nawaambia hivi wanajamii wenzangu wa Tana River, hivi venye tuko na amani, naomba tudumishe amani iwe hivi milele, tusiwe na vurugu, tupendane.
Kwa majina naitwa Famao Mohamed Famao, ni mkazi hapa Tana River, na suala la amani ni suala ambalo kwamba linatiliwa mkazo kila mahali. Kuna kila kiongozi anatilia suala la amani, na ndio ukaona kitu cha kwanza ile amani kudumu na ile amani kuwa iko ni watu kwanza kupendana. Watu wakisha kupendana, amani itapatikana. Na kupendana kwa watu ni kukaa mahali pamoja, kuleteana fikra ambayo kwamba ni ya kwenda mbele. Sasa kila mimi nikiwa na wenzangu ile watatu tunazungumza swala la amani, tunaleta fikra kwenda mbele, na wengine akizungumza, sasa ile habari inasambaa kwa wingi. Inaposambaa ile habari ya amani, sasa unakuta kama watu wanaenda wakiwa kitu kimoja, na ndio utakuta sehemu ambayo kwamba haina ili ni mambo yalitokea kwa zamani, lakini twashukuru kwa wenzele kiongozi alikoko alianza aliingia hapa na huyu ambao kwamba anaendelea nao, tunaona swala la amani linatiliwa mkazo.
Na kuna viongozi wengine wanaongea, afadhali ukae tupu, lakini amani iko mbele. Sasa unakuta swala la amani ambao kwamba kila tukikaa inazidi kupatikana. Ti amani iko kwa sasa, amani iko, na nikikwambia amani iko, utakuta kwa muda mrefu sasa ambao kwamba tangu hii mambo ya kaunti ianze hatujapata ile uhalifu ambao kwamba ni wa kutishia. Ni matukio ya kawaida tu ambayo yanatokea na kisha serikali inaingilia kati na lile swala linakuwa ni lenye kumalizika. Amani ikikosekana, kwa ufupi, kitu kinaitwa amani kikiwa kimekosekana, basi mujitama, yani kizazi lazima kitaangamia. Kulingana na kiwa kuna amani, mtoto hawezi kwenda skuli. Kama hakuna amani, mtoto hawezi toka kwenda dukani kununua kitu. Kama hakuna amani, hakuna shughuli yoyote inaweza fanyika. Kwanza ni amani, alafu vingine vinafuata baada ya amani. Mahali ambapo amani imekosekana, jukumu letu sisi ni kwenda ile sehemu na tukajaribu kuwaelezea amani faida yake ni nini. Nyinyi mmekosa amani, mmekosa mangapi? Kwa hivyo hii kitu mjtama hauwezi kwenda mbele mpaka turegeshe amani, ndio kisha kizazi kitaenda mbele. Sisi swala la amani ndio mfumo mzima wa dini. Kulingana na kukosekana amani, itabidi watu watachinjana, watauana, na dini haikusema hivyo. Sasa inapotokea matukio namna hiyo, automatic utakuwa umeenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Unapoenda kinyume na Mwenyezi Mungu, wewe umebidi kwamba ni mtu wa kurudi nyuma, kuleta toba ili amani irudi. Jumbe wangu kwa ujumla, jamii yote, kila tunapokaa, unapokaa na mwenzako, mtu yoyote yule, kabila yoyote ile, jaribu kujenga undugu kwa suala la amani. Mimi nimweleze huyu, wewe umweleze yule, yule mweleze yule, ile kitu itakuja shikane kwa pamoja na amani itapatikana.
Kwa majina naitwa Fatuma Hadula Bonaya, nimetoka mtaa wa Kibuyu. Mimi naishi Kibuyu na mimi mwana wa Kenya hapa Tana River. Kweli mimi kufahamu kuhusu amani ni kuhusu mimi mwenyewe tayari ni nyumba kumi ya amani, na ni kuhusu mambo ya majirani kama kukosana hivi, mke na bwana kukosana, sisi nyumba kumi tunaenda pale kwa wale wakina mama, tunauliza kuna shida gani kuhusu hapa nyumbani. Yule mzee akieleza, yule mama akieleza, ikiwa mwenye makosa ni yule mama ama ni yule mzee, tunamwambia si hivyo mzee, ni hivi, tunamwonyesha ile njia ya kutembea nayo.
Pengine nikuulize, ukiangalia katika jamii ya Tana River kuweko na mambo haya mengi ya mafuriko, watu maybe chakula ama mimea kufariki, unaona kwamba kwa maoni yako unaweza kukosa amani kukiwa na mafuriko kama saizi?
Kama sasa hivi amani tumekosa amani. Kama hivi sasa hivi mimi nilikuwa hulima kule shambani, kuna mashine nalima kule shambani naweka mahindi. Sasa hivi kule ambao nalima yale mahindi napata riziki, sasa hivi hakulimiki. Nasikia huu mfuriko ushaingia na ile nyumba ambayo nakaa kule shambani imeingia kwenye maji ikahama hapa. Hata kwenye sasa hivi ukiangalia nyumba ambayo nimehama haifai, lakini itabidi mimi kukaa kwa hiyo nyumba nika hivyo hivyo kwa vile ningoja mfuriko wa maji, maji yaende ndo nirudi nyumba, nirudi shambani.
Pengine ungependa kuambia nini wakazi wa kama community nzima ya Tana River kuhusiana na swala hili la amani, kuanzia kwa jamii, kwa familia, kwa ndoa, kwa vijana, kwa kazi, ungewaambia nini?
Kuambia kwangu hawa jamii kuhusu huyu mambo ya usalama, nimesema hawa watu hao ufadhili hawa watu tusaidie kuhusu kikundi cha nyumba kumi. Mimi ni grupu, tuko tayari kujitolea sisi tuweke amani mtaani, amani mjini na pale yote. Hata tukitembea sisi tukiona watu wanapigana zile, lazima sisi tuweke maslahi. Nyumba kumi women group tuko tayari.
Naam, ni baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo hili la Tana River County kuhusiana na swala la amani, na nikiripotia CICC naitwa Justin Suma.
Ni amani ni kuwa na mtu anakaa mahali bila shida yoyote.
Niko katika mji wa Laza, Tana River County, na katika pilika pilika zangu za kuweza kutafuta kupata maoni ya baadhi ya wakazi wa eneo hili, niliweza kuandalia habari ifuatayo.
Kama sasa mimi mwanabiashara nakaa hapa nauza hapa mbele, kama hakuna amani, si ningekaa hapa ningeuza. Ningekuwa na shida, ningekuwa
Basi